Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nahdihi. Wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Amma ba'd. Amma baada kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehema na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika pati hii nyingine inayofuata, pati iliyopita tulizungumzia swala inayopatikana katika funga ya Arafa, lakini leo biidhnillahi taala tutazungumzia ile siku nzima ya Arafa. Watu wengi sana walikuwa wakijiuliza, kwani Arafa ni mwezi ngapi? Katika sheria ya dini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema al-Arafa at-tasua min Dhulhijja, Arafa ni mwezi 9 wa Dhulhijja. Kuna watu wanasema kwamba Arafa ufunge pale utakapoona mahujaji wanasimama. Arafa wanasema ufunge pale utakapoona mahujaji wanasimama kule Saudi Arabia. Sasa jiulize swali, ukisema nifunge Arafa nitakapoona mahujaji wanasimama Saudi Arabia, kwao ni mwezi 9, sisi kwetu ni mwezi 8. Na hadithi ya Mtume nasema al-Arafa at-tasua min Dhulhijja, Arafa ni mwezi 9 wa Dhulhijja. Ukisema kwamba sisi tufunge kwa kufuata Saudi Arabia, wao wanaposimama Arafa, hali ya kuwa kwao ni mwezi 9, sisi ni mwezi 8. Je, tufunge sisi mwezi 8? Na tukifunga sisi kwetu mwezi 8, swali, unafunga funga gani? Kwa ukisema kwamba ufunge Arafa kwa kufuata mahujaji wanaposimama Maka kule, hili halina dalili. Lakini ukisema ufunge Arafa kwa mujibu wa mwezi 9 wa Dhulhijja katika nchi yako iliyokuwepo, hili lina dalili, kwa sababu Mtume anasema al-Arafa at-tasua min Dhulhijja, Arafa ni mwezi 9 wa Dhulhijja. Kwa usisubiri mpaka mahujaji wamesimama Saudi Arabia, wale wakisimama ni mwezi 9 nchini kwao, na wewe funga Arafa kwa mujibu wa mwezi 9 nchini kwako. Lakini pia mchana wa Saudi Arabia, Marekani kwao ni usiku. Mchana wa saa 7 Saudi Arabia, kuna nchi kwao ni magharibi. Sasa je, utawaambia nini wale watu ambao mchana wa Saudi Arabia kwao ni usiku? Je, wafunge usiku wa saa 6? Na wakifunga wanafunga funga gani? Kwa haiwezekani. Mwezi 9 Arafa wa Saudi Arabia tofauti na mwezi 9 wa Arafa wa Marekani. Mwezi 9 Arafa Saudi Arabia, Tanzania ni mwezi 8. Mwezi 9 Arafa Saudi Arabia, Switzerland kwao ni adhuhuri. Sasa utawaambia nini watu ambao mchana wa Saudi Arabia ambao Arafa ndio watu wamesimama, wao kwao ni usiku? Je, wafunge usiku? Jibu hapana, hawawezi kufunga usiku. Na ukisema wasubiri mpaka kukucha asubuhi ndio wafunge, asubuhi kukucha wakifunga inakuwa ni mwezi 10, inakuwa siku ya Idi, na Mtume ameharamisha watu kufunga siku ya Idi. Kwa hawa hawatopata Arafa mpaka wanakufa. Kwa Arafa ni mwezi 9 Dhulhijja kwako ulipo. Hakusema Mtume Arafa ni mwezi 8, au hakusema Mtume Arafa fungeni mtakapoona mahujaji wamesimama Maka. La, hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inasema al-Arafa at-tasua min Dhulhijja, Arafa ni mwezi 9 wa Dhulhijja, mwezi 9 hapo ulipo. Hata mwezi wa Ramadhani, katika kitabu cha Qararat al-Majmaa fi al-Fiqh al-Islamiyya, mashekh wanasema nchini Saudi Arabia kwamba fama yadda'ihi al-qailun fi al-wujubi al-ittihadi yawma yusawmi wal-iftar mukhalifun lima jaa shar'an wa akra. Na wale wanaodai kuwa eti siku ya kufunga na kufungua iwe moja duniani, madai hayo yanapingana na dalili iliyokuja katika sheria na dalili zilizokuja katika Uislamu. Kufunga ya Arafa, funga kwa mujibu wa mwezi 9 katika nchi yako. Usifunge Arafa kwa mujibu wa mahujaji wanaosimama Saudi Arabia, kwa sababu ukisema unasubiri mahujaji Saudi Arabia wasimame na mimi Tanzania nifunge Arafa, kwako itakuwa ni mwezi 8. Kuna Mtume akasema fungeni Arafa mwezi 9. Lakini pia Katika masala ya kisheria, hata katika fiqh al-manhaji imeelezea kwamba Arafa ni mwezi 9. Katika kitabu cha Mughniya pia imeelezea Arafa ni mwezi 9. Ukifungua kila vitabu unakuta Arafa ni mwezi 9, at-tasua min Dhulhijja. Hakuna vitabu vinavyosema kama Arafa fungeni mtakapoona mahujaji pale Maka, hilo halipo. Hata katika Aljamiu lifatawa Siyam ya Ibn Uthaymeen, Aljamiu lifatawa Siyam, ndio Arafa pia ni mwezi 9. Anasema kila mtu ana tarehe yake. Kwa wewe angalia tarehe yako hapo ulipo ni mwezi ngapi? Na Mtume kasema al-Arafa at-tasua min Dhulhijja, Arafa ni mwezi 9 Dhulhijja. Na mwezi 9 Dhulhijja utaupata vipi? Mwezi 9 Dhulhijja utaupata pale unapoingia mfungo tatu. Unaangalia mfungo pili umeishia vipi? Ukiingia mfungo tatu ndipo unaanza kuhesabu mwezi mosi, mwezi pili, mwezi tatu mpaka mwezi 9. Hakusema Mtume kama fungeni Arafa mtakapoona mahujaji kule. Lakini pia ndio hivi, hamuoni wa Tanzania kwamba inapofika siku ya Arafa tarehe zote zinahamia Maka? Ikipita Arafa tu tarehe zote zinarudi Tanzania. Hamustaajabu hilo? Sasa swali, je, ukifunga Arafa kwa kufuata Saudi Arabia, wale waliokuwa kwao ni usiku wao utawaambia nini? Je, nao wafunge Arafa kwa kukucha asubuhi au wafunge Arafa kabla ya mahujaji kusimama Maka? Asa hapo je, tarehe unazipeleka mbele au unazirudisha nyuma? Kwa haiwezekani Arafa kuwa ni mfungo, kuwa ni mwezi 9 kwa kusimama Saudi Arabia. Arafa ni mwezi 9 kwa wewe hapo ulipo nchini kwako. Lakini pia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ukisema kama mimi nafuata mwezi wa kimataifa kule Saudi Arabia, maanake Saudi Arabia mwezi ukiandama tu na mimi nafunga. Sasa swali linakuja katika sheria kwamba mimi mfano nimwekee mke wangu talaka, nimtundukie mke wangu talaka, nimwambie mke wangu, Ramadhani ikiingia tu mfungo mosi, Ramadhani ikiingia tu mwezi mosi, ndio talaka yako, nishakuacha. Nikimwambia mke wangu hivyo kwamba Ramadhani mfungo mosi, Ramadhani mwezi mosi ikiingia tu nishakuacha. Hasa leo tuko mwezi, mfano tuko Shaabani mwezi 29 Shaabani. Saudi Arabia wao mwezi wakauona mwanzo, sisi Tanzania mwezi haukuandama. Na mimi nimemwambia mke wangu ukiingia Ramadhani mwezi mosi nishakuacha, ndio talaka yako. Lakini mwezi 29 Shaabani Saudi Arabia wao wakauona mwanzo, sisi Zanzibar mwezi hatujauona. Swali, je, mke atakuwa shaachika hapa? Ukisema kama mke hajaachika kwa sababu gani? Kwa sababu wewe unafuata katika nchi yako. Basi kwa nini kama mke hajaachika unafuata mwezi ule? Sheria ya dini haitaki kutumia akili. Sheria ya dini tumia dalili za Qur'ani na hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kuna baadhi ya time wewe mwenyewe binadamu umepewa akili. Ndio maana wanasema afala taqilun, hamna akili nyinyi? Afala tadhakkarun, hamkumbushiki? Kwa mke atakuwa hajaachika hapo kwa sababu Arafa, kwa sababu mwezi umeandama Saudi Arabia, hajasema kama mwezi ukiandama Tanzania. Kwa watu wasipelekeshane pelekeshane, tusome sheria ya Allah, tumtii kiongozi wetu, tumheshimu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hata ukifungua kwenye kitabu cha Ikhtilaf al-Matala utakuta kama Arafa ni mwezi 9. Kitabu cha Al-Jami'u li Fatawa Siyam ya Ibn Uthaymeen utakuta mwezi 9. Kitabu kinaitwa Qararat al-Majma' fi al-Fiqh al-Islamia anasema Arafa ni mwezi 9. Kitabu cha Al-Ghunya kasema Arafa ni mwezi 9. Hata kitabu cha Mughni ya Ibn Qudama ukifungua pia utakuta kwamba ni Arafa ni mwezi 9. Haya yote yanawekwa wazi kwamba Waislamu lazima wajielewe na kujitambua katika masala mazima ya sheria. Tukutane katika part nyingine. Usisahau kusubscribe na kufuatilia channel hii na kukomenti, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akujalie wewe na mimi tuweze kupeana faida ambazo zinapatikana katika dini yetu ya Kiislamu. Tukutane katika part nyingine inshallah. Kwa kufikia hapo, wassalamu alaikum warahmatullahi, ila liqa.